Kwa sasa tumsikie afisa habari wa Nairobi United. Kwanza kwa nini umesema maafisa habari mko wengi? Na mfujua hiyo nafasi anaweza akapewa mtu mmoja au wawili na msaidizi.
Tupo wengi, tupo wengi ila anayezungumza ndiyo mmoja.
Kwa nini mnasema mko wengi?
Sijui kama umenielewa.
Oh.
Anayeweza kuzungumza ndio mmoja, msemaji.
Msemaji.
Lakini maafisa wa habari tupo wengi.
Kwa hiyo msemaji wa Nairobi ni wewe sasa.
Hilo ni cheo ambayo umenipatia.
Wewe ni msemaji.
Mimi ni
Ukisema wewe wengine wananyamaza, si ndio maana yake?
hapana.
Anatafuta uhalali wa interview yangu, ndio maana nakuuliza hivyo kaka.
Sina shida na interview yenyewe. Lakini tuweke mambo sawa tu.
Kwa ni halali kukuhoji kuhusu Nairobi United.
Inategemea na swali ambazo utauliza.
Sawa, kwa majina unaitwa nani kwa faida tu ya watazamaji wa D&A Television? Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Samuel Ogor. Yes.
Na cheo chako ndo?
Na nafanya katika timu ya media ya Nairobi United. Yes.
Sawa. Sio kwamba ni watu ambao ni wageni sana au ni timu ambayo ni ngeni sana kwenye mashindano haya. Lakini tayari imeweza kufikia hatua hii hapa. Haina muda mrefu sana. Hem, niambie kwako, ukiwa kama msemaji, una kitu gani ambacho unakiona so special kwenye timu mpaka sasa hivi ambacho kimesababisha kuweka nguvu mpaka sasa hivi kufikia hapa mlipofika?
Nadhani tuna wachezaji wazuri, tunaye kocha mzuri pia. Na katika safari yetu kufika hapa tumepiga timu kubwa. Kwa hiyo Giant Slayer, timu kubwa tunayo Etoile, ni timu imekuwa wanaadhimisha miaka 100 kuwepo kwao.
Timu kubwa za kutoka wapi?
Waliadhimisha miaka 100, sasa hivi ni mwaka mpya lakini bado ni miaka 100. Tumemwangusha Gor Mahia kwenye fainali, ndipo tukafuzu kwenda CAF Confederations Cup. Yes.
Sio timu ya mchekea kabisa kwa stage ambayo umesema, sio timu ya mchekea. Vipi mmejipangaje sasa kuweka karata yenu hadharani kesho kwa ajili ya kuchuana kikamilifu na Azam kwa ajili ya kuwania either pointi moja ama tatu?
Tutarajie mpira mgumu, mpira unaopendeza. Naamini pia wapinzani wetu wapo sawa, ni timu kubwa kule Tanzania, na tumejitayarisha kwa sababu sisi wote hatuna pointi kwenye group, na atakayeshinda mchezo wa kesho ndio atajua yuko wapi kwenye jedwali, kwa sababu tunacheza back to back, yani mkondo wa kwanza, weekend ijayo mkondo wa pili. Yes. Yeah.
Maandalizi kwa upande wenu sasa nyinyi, najua unasimamia sehemu ya wachezaji kuwasemea, lakini hata sehemu ya mashabiki pia. Upande wa mashabiki mmejiandaa vipi mpaka sasa hivi? Kitu gani so special mmekiandaa kwa ajili ya kusema hawa wataleta hamasa kubwa kwa ajili ya wachezaji kupata nguvu uwanjani ili mchezo uendelee kuwa sawa na muweze kupata matokeo ambayo mnayastahili?
Ukiangalia uwanja mahali uliopo ni karibu na CBD, yani katikati mwa mji wa Nairobi. Kwa hiyo kesho pia ni Jumapili, ni siku ya mapumziko kwa wanaoenda kazi. Na nadhani tunafikiria kwamba mashabiki wengi watakuja kutusapoti, maana kuna mechi ya ligi itakuwa karibu hapa. Kwa hiyo mechi yetu itakuwa katika second half, na tunatarajia watatu join kwenye mechi hiyo. Na pia sisi ndio timu inayowakilisha Kenya kwenye mashindano haya, iwe ni Champions League au Confederations Cup. Sisi ndio timu pekee, wacha niweke wazi hilo. Timu pekee kutoka Kenya. Nadhani ni mchezo mzuri, kwa hiyo mashabiki watakuja kuona wapinzani wetu pia. Wapo wachezaji kama vile Feitoto ambaye ni mchezaji tumemwona hapo nyuma kwenye CECAFA, najua, na timu ya taifa. Yes. Kwa hiyo watarajia mechi unaopendeza, unagusa nyasi. Yes, watarajia mechi.
Sawa, haya maswali yanayofuata sasa hivi msemaji, ni maswali ya nyongeza kidogo. Kwa hiyo usikasirike na wala usijisikie huzuni. Ni maswali ya nyongeza.
Nyongeza. Yes.
Unatamani kwanza siku moja umuone Faisal akicheza Nairobi?
Sio kumtamani vile unavyoiweka, ila
Unatamani awe mmoja wa wachezaji ambao wangetumikia Nairobi?
na nitafurahi wakija Nairobi, maana ni mchezaji aliyebarikiwa na uwezo, ni mchezaji mzuri, Ni mchezaji tegemeo, yani mchezaji wa kipekee.
Yes, kwenye timu ya Nairobi United unamfananisha na mchezaji gani? Kiwango kama cha Faisal.
Kiwango cha talanta ama kibrand.
Kiwango cha kucheza, sio brand, kiwango akiwa uwanjani.
Akiwa uwanjani tuna wachezaji wazuri kama yeye, tunaye Leslie, tunaye Brian Mzee, amecheleza pia na Ovela, kwa hivyo wanamfahamu. Ovela alimtaja kwenye interview hapo awali. Kwa hiyo nadhani wapo wachezaji wengi naoweza kulinganisha naye. Ndio maana tuna wale na yeye labda atakuja kama mgeni.
Sawa.
Yes.
Kingine ni kitu gani ambacho unakipenda zaidi kwa timu ambazo zinatoka Tanzania? Kitu ambacho unasema da, hiki natamani leo kesho wa Kenya pia tu tunakifanya.
Kikubwa ni kuzungumziwa. Kwa hiyo kwa mfano mmefuata timu Kenya, inamaanisha mnajali michezo yenu, mnaichukulia kama kazi, sio tu inakupa furaha, bali ni kitu ambacho unaweza kufanya ukapata riziki. Kwa hiyo nadhani ni kuzungumziwa, ni mashabiki kuja uwanjani, wanafuatilia wachezaji wao. Hivi sidhani kama ninaweza enda Tanzania nitaje mchezaji Mtanzania asikuwepo mtu anayemfahamu.
Kabisa.
Yes.
Kweli kwa jinsi ulivyovaa nyumbani sisi kule Tanzania ni mara chache kukuta msemaji amevaa kama wewe. Yaani wewe umevaa kishalobalo zaidi, miwani, kofia fulani, style fulani hivi kama ni miaka fulani vintage fulani huko. Haikusumbui kwenye utendaji wako wa kazi? Tunajua ukishakuwa na nafasi kama hiyo you have to be special, unapiga vitu viswali swali fulani za kupasi vitambaa sana, suti suti. Wewe kusumbui kuwa hivyo, unaonekana mbona kama muhuni fulani?
Nataka niweke wazi kuwa nilikuwa navaa hivi kabla niingie timu ya Nairobi United. Kwa hiyo hii ni part of my brand. Mimi ni mpigaji picha, ndio nimejoin Nairobi United na hii ni part of my brand. Kwa hiyo kila mahali utaniona, labda kofia tu ndio itabadilika, labda rangi, design, lakini lazima nivae hivi.
And you like to be that way?
Not really like, kwa sababu hapo mwanzoni sikuwa najali ninavyovaa, ninavyokaa, lakini kadri muda umekwenda imebidi nivae hivyo kwa sababu watu wananifahamu hivi.
Eh?
Yes.
So and have you been in Tanzania?
Nimekuwa Tanzania mwaka 2022, ilikuwa nimeenda Arusha.
Na ni kwa ajili ya nini ilikuwa?
Ilikuwa michezo ya academy, ilikuwa inaitwa Chipukizi Cup.
Na ilikuwa ni before hujawa msemaji? Au ulikuwa tayari ni msemaji?
Nilikuwa lakini wa timu ingine academy, ilikuwa tunakwenda kule kushiriki mashindano hayo.
Umeanzia mbali kumbe. Kwa watu wasichukulie poa kabisa.
Nimekuwa kwa soka letu nadhani miaka 7 hivi. Yes.
Haujaacha mtu kule Arusha?
Sina shemeji kule, sina shemeji.
Sema kweli.
Sina shemeji.
Sawa, nashukuru sana bwana, asante sana kwa muda wako bwana ndugu yangu, na nakutakia kila la heri kwenye majukumu yako pamoja na mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Una nini cha kumwambia Yanga? Una nini cha kumwambia Azam kwenye mechi ya kesho kwa kumalizia?
Tunawakaribisha nyote Kenya, mjihisi mpo nyumbani. Nadhani hali ya anga itawatatiza kidogo, lakini itabidi mvumilie. Nasi pia tukikwenda kule Zanzibari, hali ya anga itakuwa haipo nasi pia.
Sawa.
Haya.
Hapo umemaanisha hali ya hewa, hali ya Yanga au hali ya anga?
Anga.
Anga, sio Yanga.
Yes. Anga, neno anga linazalisha mawingu.
Ukisema Yanga, si unajua kwamba Dar es Salaam kuna klabu inaitwa Yanga?
Young Africans. Yes.
Unaijua?
Yes. Tuna Duke Abuya kule.
Haya, sawa, shukrani sana.
Karibuni.